Unaruhusiwa mabadiliko ya mechi yawe ndani yasiwe chini ya siku 7.
Okay.
Kwa mfano labda unasema mimi mechi yangu na fulani hii nitaipeleka uwanja fulani. Yaani mabadiliko yasiwe chini ya siku 7.
7.
Lakini kama unabadilisha makazi kabisa ya uwanja wako nyumbani, yatakiwa taarifa kwa bodi ya ligi iwe isiwe chini ya siku 21.
Okay.
Sasa ukipiga hesabu ya mabadiliko ya Young Africans ambayo ameyafanya na mechi zinazofuatia, siku 21 zitakuwa
Hazijakamilika.
hazikamilika, haziwezi kukamilika. Sasa watu wanauliza hapo itakuwaje? Lakini tayari Young Africans wameshapeleka chapisho la barua kwenye peji zao za mitandao ya kijamii kwamba watahama uwanja, watatumia uwanja. Kwa maana yake ni kwamba je, bodi ya ligi atakuwa amewakubalia? Kama angekuwa hajakubalia, maana yake wasingeweza kutoa hiyo taarifa kwa umma kwamba watatumia uwanja wa KMC Complex.
Uwanja wa KMC.
Sasa kimaisha ya kawaida story hii tunaileta vipi? Kwa mfano labda watu wengi wanalaumu Young Africans kubadili uwanja na wanazungumzia kuhusiana na kupoteza michezo miwili mfululizo katika dimba la Chamazi Complex, ambapo wamepoteza mchezo dhidi ya Azam, wakapoteza tena mchezo dhidi ya Tabora.
Ya Tabora.
Lakini kimaisha ya kawaida mimi najua kuna kitu kinaitwaga bahati. Unaweza ukatoka kwenye makazi fulani ukahamia makazi mengine, upepo wa hela ama madili yakapotea hafla. Unajua hicho kitu kinaweza kikatokea kwenye maisha ya kawaida. Kwa mimi nimeibeba kwenye njia hiyo, na hayo ni baadhi ya matukio ambayo Ally Kamwe aliyafanya kwenye huo kwenye namna ambavyo ameenda kuubariki ama kuupa baraka zao na Young Africans kwenda kuutumia uwanja huo. Vitu ambavyo wamefanya, kila mtu amezungumzia ya kwake, na watu wengine wakahusisha masuala na imani za kishirikina, kwa sababu Abdulaziz ni alimwaga maji, lakini ile maji si ya mdhamini wao yale.
Sasa maji yalikuwa ya kazi gani? Hapo wanasafisha uwanja au? Kwa hiyo ndo wanafanya kina Jimmy Kindoki wanamwaga hivi.
Haijalishi.
Sijajua sasa.
Au sio ndo wanamwaga hivi maji ya mdhamini?
Tena Jimmy Kindoki ni mshikaji wako, mnafahamiana. Kwa hiyo unaweza ukatupa pia, unaweza kutupa historia yake ya nyuma.
Ndio maana nimesema sijaelewa umwagiaji maji hivi uwanjani umekaaje. Sitasema sana.
The Bantu, The Bantu.